Yes, karibu sana mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambayo anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Mara nyingi nimekuwa nikikuletea habari mbalimbali ambazo zinahusiana na kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde. Na umekuwa ukisikia mengi sana kuhusiana na Dayosisi ya Konde. Wakati huu nipo na afisa habari wa Dayosisi ya Konde Ezra Mbenanga, ana mambo mengi ya kuzungumza, lakini pia nitataka kufahamu kwa huu muda yuko wapi na nini hasa ambacho kinaendelea. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo.
Nzuri, habari ya wapi mtumishi wa Mungu?
Unazungumza na mimi nikitokea kituo cha Biblia na Ufundi Matema.
Okay, kituo cha Biblia na Ufundi Matema. Kwa nini umeenda huko? Kuna nini haswa?
Mtangazaji ndugu Manyanya Zakaria, leo mimi kama habari na mawasiliano ya KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na wajumbe wawili wa halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde tumekuwa na ziara niseme endelevu ya kutembelea vituo na taasisi mbalimbali za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Kama unavyofahamu, Dayosisi ya Konde inamiliki baadhi ya vituo, shule na miradi mbalimbali ya kanisa, na tumekuwa na safari hiyo ya kuendelea kuviangalia na kufanya tathmini vinavyofanya kazi na visivyofanya kazi kwa ajili ya ni namna gani ambavyo vituo hivi vitaoperate kwa manufaa ya kanisa, lakini pia kwa ajili ya watu wanaozunguka maeneo hayo. Na tulianzia katika kituo cha mapumziko kule Mwakaleli. Na leo tumefanya ziara katika jimbo la Kusini ambalo lina vituo kadha vya kanisa. Katika safari ya leo nimeongozana mimi na Injinia Ayubu Matiasi Gwambasa, lakini pia nimeongozana na Injinia Yohana Sanga. Hawa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde.
Okay.
Lakini pia mwenyeji wetu ni mkuu wa jimbo la Kusini Mchungaji Walusaba. Tumezunguka na kuanza kuangalia kituo kilichokuwa kimejengwa kwa ajili ya idara ya wanawake pale Kanga, katika usharika wa Kanga, kujiridhisha na kuona namna ambavyo tunaweza kukifufua kituo hiki na kukiendeleza. Kituo hiki kimejengwa miaka ya 1980 na kitu. Ni kituo kizuri, lakini ukifika pale, ndugu mtangazaji, machozi yanaweza yakakutoka kwa sababu kimebomoka na toka kimejengwa hakijawahi kufanyiwa kazi yoyote.
Toka 1980.
Ni majengo mazuri toka 80, na ukifika pale utaona pesa nyingi imeharibika pale. Na sisi kama Wakristo ambao ni mawakili wa kutunza mali hizi ambazo Mungu ametupa kama urithi wetu, ukiwa Mkristo na mwenye moyo wa uchungu wa mali za kanisa, huwezi kuvumilia kuendelea kukaa katika eneo lile. Lakini kwetu sisi tumeichukua kama changamoto na tunakusudia kufanya jambo kubwa kwa ajili ya kituo kile, kukifufua na kuweka. Hatusemi sasa tunataka tufanye nini, lakini tunataka tukifufue na kitakuwa taasisi moja kubwa sana itakayotegemewa katika maeneo ya chini.
Okay, ni kituo cha wanawake kinahusiana na nini haswa?
Kwa ajili ya kuandaa kutengeneza labda shule ya ufundi na nini, kina madarasa na kina ofisi za kutosha kwa ajili ya ukitaka kuweka chuo unaweza hata pale, ndugu mtangazaji anajitoshelesha kwa jambo lolote lile. Hata ukitaka kufungua sekondari unaweza ukapata kidato cha kwanza mpaka cha nne, madarasa yapo ya kutosha, zipo ofisi za kisasa za kutosha. Ni jengo lile, majengo yale yameharibika tu paa, lakini ni majengo ambayo ni mazuri sana ndugu mtangazaji, ambayo kanisa kama litawekeza, litaamua kuwekeza kwa nguvu zote, hakika mambo yatakuwa mazuri sana. Tutajivunia kuwa na kituo kizuri cha Kanga ambacho pia kina usharika pale, usharika wa Kanga.
Okay, umezungumza kitu kizuri kwamba kama kanisa likaamua kuwekeza. Sasa kama afisa habari wa dayosisi, hao wajumbe wanasemaje juu ya hilo, au kwamba nini ambacho kitafata baada ya kuitembelea hicho kituo, kwamba litajadiliwa ili swala ili kuhakikisha kwamba basi kinafufuliwa kwa upya au kinaanza kujengwa kwa upya?
Ndio ambapo pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu tunachofanya sasa ni kuandika mapendekezo ambayo tunayapeleka katika halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde. Mapendekezo hayo, kwa sababu wajumbe hao wametumwa na halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde, wakishayapelekesha kupeleka mapendekezo hayo yatafanyiwa kusimamia mapendekezo ambayo kamati maalum inayopita imeyatoa, na tunaamini kwamba mapema Mungu akituwezesha kazi inaanza ya kuifufua Dayosisi ya Konde na kuiweka katika ramani ambayo inaweza ikasomeka.
Kama nilivyokuambia kwamba baada ya kutoka katika kituo hicho cha usharika wa Kanga, yani kituo cha Kanga hapo ambako kimejengwa, tumefanikiwa kufika pia katika kituo cha mapumziko, kituo cha Matema. Kituo cha Matema hiki ni kituo ambacho kiko katika ziwa Nyasa. Kama unafika Matema, tuna center pale, Lutheran Center View, ambao ndani yake kuna mapumziko, tuna hoteli pale, tuna mambo mengi sana. Ni eneo la uwekezaji mkubwa sana. Kituo hiki ni kituo cha kanisa, na tumepita kufanya tathmini na kuona namna gani tutakiboresha kifanane na mazingira ya kisasa. Tunapozungumza mazingira ya kisasa, nafikiri unanielewa.
Ndio.
Kukifanya kiwe kituo kinachovutia watu kwenda kupumzika, watu kwenda kuenjoy. Na uzuri kupitia media hii nataka niwaambie Watanzania na Wakristo wote na wanambeya kwa ujumla kwamba eneo lililoko katika kituo cha Lutheran Center ni eneo ambalo lina bichi kubwa kuliko eneo mengine. Hata hoteli zilizoko pale hazina bichi kubwa kama eneo letu la kanisa. Kwa hiyo sasa tunataka tuplani ili tuweze kukiwekeza kituo hiki na kukifanya kuwa kituo cha kisasa zaidi cha kuweza kuwavutia watu waweze kufika pale. Kwa hiyo tunafanya tathmini ambapo hao watafika halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde na kuona namna ya kuanza kutembea na kukifanya kituo hiki kiwe cha kisasa. Kituo hiki nataka niwaambie ndugu wa Tanzania na Wanakonde wote kwamba ni kituo cha mali ya KKKT Dayosisi ya Konde na sio kituo cha mtu mwingine kama habari mbalimbali zinavyoweza kusikika.
Okay. Sawa. Ezra Mbenanga, watu wafahamu kwenye kituo hicho cha Matema kuna vitu gani labda ambavyo vipo ili mtu afahamu anapokuwa anatembelea kituo hicho ajue atapata starehe hii, atafurahi kwa kipi. Najua inakuwa vizuri mtu kumweleza wengine ajue kutembelea hicho kituo.
Nimesema kuna mapumziko. Unaweza ukaja na familia yako, ndugu mtangazaji, ukapata mahali ambapo jumba kwa ajili ya familia pia. Yaani kusema familia ina maana kunajitosheleza. Wewe na familia yako unaweza ukaja ukapumzika pasipo shaka. Lakini kina jumba kwa ajili ya watu wengi wengi, yaani tumekuja wanafunzi, wanavyuo, kwaya mbalimbali. Licha ya hiyo, hata ukija peke yako, hapo mahali ambapo unaweza ukapumzika peke yako. Tuache hiyo. Labda mtaka kufanya mikutano na semina mbalimbali, ziko kumbi nzuri za kuvutia ambazo sasa mkafanya semina mbalimbali, na mandhari yake ni nzuri kwa kweli, kwa sababu unaangalia mbele ziwa na upepo mzuri mwanana unakuja kwa ajili ya kuona stress inaondoka, ndugu mtangazaji.
Okay. Na mbali na hicho kituo cha mapumziko, kitu gani tena katika jimbo la Kusini umeweza kutembelea kama afisa habari wa Dayosisi ya Konde?
Ufahamu kabisa kwamba karibu na kituo hicho cha mapumziko cha Matema kuna hospitali kubwa, Matema Lutheran Hospital, ambayo ni mali ya KKKT Dayosisi ya Konde. Ijapo leo hatujafika hapo kutokana na muda, lakini tumefika katika, kama nilivyokuambia mwanzo, Kanga, tumefika hapo Matema Lutheran View Center, lakini sasa tuko chuo cha Biblia na ufundi Matema ambako wanazalishwa wachungaji na wainjilisti hapa. Kwa hiyo ni chuo muhimu, na hatuchukui wanafunzi tu wanaotoka Dayosisi ya Konde, tunachukua wanafunzi kutoka dayosisi zote. Wanafunzi kutoka dayosisi mbalimbali pia wamepata mafunzo kutoka katika chuo hiki. Kwa hiyo ni chuo ambacho kinafahamika, ni chuo kikubwa na kituo kiko mahali pazuri panapokuja kujifunza.
Okay.
Chini ya milima, kuna miti mizuri, hali ya hewa ni kweli ni mahali pazuri ambako Mungu ametupa kama Dayosisi ya Konde ili tuweze kuwafika na kuwasuka watumishi kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Okay.
Na
Sawa. Mengine Mbenanga ambao labda unatamani kuyaongea, yale ambayo huenda sijafanikiwa kukuuliza, lakini utamani basi wasikilizaji na watazamaji wa channel hii waweze kuyafahamu, lakini pia kama wana KKKT au wana Konde kwa ujumla.
kwamba KKKT Dayosisi ya Konde inatembea sasa, inakwenda mbele, inasonga mbele. Kazi yetu ni kuwaleta watu pamoja na kumhubiri Kristo, Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Sisi kama kanisa, kazi yetu, na ndio maana kanisa letu linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Tuna kazi moja tu ya kumhubiri Kristo na kuitangaza Injili ya Kristo aliyekufa na kufufuka na aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya dhambi zetu. Hicho tu basi. Pamoja na kwamba tunainua miradi hii, lakini miradi hii pia ni Injili. Tunapowapa watu huduma za hospitali, tunawapa watu huduma za mashule, tunawapa watu huduma mbalimbali, hiyo ni Injili pia. Kwa hiyo tunakwenda pamoja, pamoja na kutangaza Injili, lakini kuhakikisha kwamba vituo vyetu vinafufuka na kusonga mbele.
Nikushukuru sana afisa habari wa Dayosisi ya Konde, Mungu akubariki sana.
Asante sana Zakaria Manyanya kwa mahojiano haya.